Naomba ukanisaidie yule mtu mwenye yale maji asogee hapa mbele wakati huo. Sikiliza, kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na Roho na kubatizwa na Roho. Fungua yawe wazi tu. Naomba uje hapa mbele hapa. Ninaamini mtaona, kama hutaona leo utaona kwenye TV baadaye. Kile kitambaa changu ndio kipi? Angalia vizuri. Neno ambalo limetumika la Kiyunani kwamba mtabatizwa kwa Roho ni neno ambalo tumelitumia sana kuelezea ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, kwa sababu kuzamishwa ndani ya maji ndiyo kuna asili ya neno batiza, maana yake ni kutosa ndani kabisa. Sasa naomba uangalie vizuri ili beseni letu, unaweza ukashuka chini kidogo kidogo, sio sana, sio sana, sio sana, hapo. Ili beseni letu lina maji. Nikiingiza kitambaa namna hii, hii kitambaa umekiona kinatiririsha maji yanadondoka. Sio umeona namna hiyo eh? Sasa angalia hivi nilivyoweka namna hii, alafu ona jinsi maji yanavyokwenda, yanavyotiririka, yanatiririka, yanaendelea kupungua, yanaendelea kupungua, yanaendelea kupungua. Hii kitambaa hakijabatizwa kwenye maji, lakini kina maji. Kila mtu aliyeko hapa ana kiwango fulani cha Roho, lakini ujazo ni tofauti. Kama umenielewa nipungie mkono. Sasa angalia zoezi ambalo linafuata sasa kwenye kitambaa hiki hiki. Hii kitambaa nikikiweka kikafika angalau hapo kiko kwenye nusu, angalia maji yanayotiririka. Kumbuka maneno ya Yesu, anayeniamini mimi ndani ya moyo wake zitatiririka chemchemi. Haleluya. Ona jinsi maji ambavyo yamepungua, lakini angalia umbo la kitambaa. Halipo katika kunyooka kama mwanzoni. Tuko sawa? Limeonekana kupinda kidogo. Kwa nini? Kilichofanya kitambaa kiwe hivi ni kwa sababu ya maji. Roho Mtakatifu akiwa kwako, kuna badiliko litaonekana. Tunaendelea, nifuatilie vizuri. Kitambaa changu ni kile kile, lakini angalia jinsi ambavyo nimekiachia mpaka kimeingia ndani, kimebatizwa katika maji. Angalia kitambaa vizuri ninapokitoa, mpaka kelele umeisikia. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Huwezi kujificha mahali. Hata ukiwa umetulia tu namna hii unajaribu kujificha, kuna watu watakuangalia na kukwambia tunavyokutazama wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Unasema pastor, bado sijakuelewa. Nisikilize, maji yametiririka kabisa, umeona jinsi ambavyo yameisha. Kuna siku utaingia baa kunywa pombe, wale wale ambao wanakuzunguka pale watakutazama na kukwambia wewe sio mwenzetu. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Tumeambiwa tunapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Umeingia mpaka ndani kabisa, umetoswa huko ndani ya Roho Mtakatifu, huko ndani kabisa. Lakini kuna wakati umeamua kutoka. Maana ubatizo wa Roho Mtakatifu unatakiwa uwe mara kwa mara, na nitakuelezea hapo baadaye. Lakini ukaamua kutoka, inaendelea kuchuruzika, inaisha, inaisha, inaisha. Maisha yakakupiga, changamoto zikawa ni kubwa, ukaenda kwa mganga kabisa kupigiwa ramli. Umekaa mbele ya mganga, mganga anakuambia mbona naona vitu vyangu haviendi vizuri. Haleluya. Kila mtu ana Roho Mtakatifu, na ukitaka ujue una Roho Mtakatifu, kuna namna ya kutambua una Roho Mtakatifu. Moja wapo ni hii: ukijikuta ukitenda dhambi unasikia maumivu, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unisikilize vizuri, naenda taratibu ili unielewe. Ukijikuta ukitenda dhambi, kuna hatia inakuuma, unasikia maumivu moyoni, jua hajakimbia, yupo. Maana kwa akili ya kawaida huwezi kujisikia maumivu ya namna hiyo. Hiyo sio ishara kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Hapana, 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 bado, bado.
Kuna tofauti kabisa, kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyu mama yangu ambaye amesimama hapa sasa hivi, hapa alipo muoneni tu, kuna siri moja hiyo hata hajaisema, usiogope. Ni hii hapa. Wakati amebeba haya maji, nguo yake iliingia hapa. Kwa hiyo na yeye ana roho hapa. Lakini ni tofauti na pale ambapo tungembatiza na hili joho. Tukimbatiza na hili joho, akitoka tunaona maji yanatiririka, maji yanatiririka, tunasema maji yametiririka. Nisikilize, mkiona tunafanya effort mikutano ni kwa sababu tumefeli. Unasema pastor, sikuelewi. Effort mikutano ya injili ni matokeo ya kufeli. Naongea hivi ili akili yako ishtuke, maana utasema michango tunayotoa, mamilioni ya hela tunayotoa, hata wewe unayeongea hapo mbele tulishakuchangia kabisa mabatini hapa. Leo unasema ni kufeli. Ndio, ni kufeli, ni ishara tumefeli. Tumefeli wapi? Yesu anasema watu wayaone matendo yenu wamtukuze Baba aliye wapi? Yaani ilitakiwa automatic wanakuja kukuuliza unasali wapi? Hakuna mkutano. Kwa nini sasa? Nimekuona jinsi ulivyo, wewe sio mtu wa kawaida. Kanisa lako liko wapi? Unaambia twende, twende. Mnabatiza tu. Ukiona mmeweka mabango mkutano wa injili, mmefeli. Rudi mama yangu kaka. Ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, mimi hapa sinaongea na nyie. Mnafika watu 3,000 hapa? Ha? Siku ile Petro alipotoka nje aliongea na watu wangapi? Eh? Kuna mtu ameongea kitu cha mbolea hapo, mama yangu wewe. Zaidi ya 1,000, maana waliobatizwa tu walikuwa wangapi? Zaidi ya 3,000. Utajiuliza aliwezaje kuhutubia watu zaidi ya 3,000? Hana mic, hana chochote. Ilikuwaje? Kuna kitu kilifanyika mle ndani. Kilipofanyika watu waliitana wenyewe, njoni jamani, njoni. Wakajaa, wakajaa, wamejaa mpaka hakuna pa kukaa. Petro akawatazama namna hii akasema, hebu ngoja niwaambie habari za Yesu. Zaidi ya 3,000. Lakini Mungu anasema nyamaza, utaharibu. Nimekutumia kwa muda huu na malengo yangu, nyamaza. Acha nitimize malengo yangu jinsi inavyotakiwa. Ndugu zangu, naongea hivi kwa uchungu wa moyoni kwa sababu mimi ni mzao wa hili kanisa. Kwa hiyo huwezi kunidanganya ukaniambia kwamba labda silifahamu. Nimezaliwa humu humu, nimesoma shule za kwetu, nimesoma vyuo vya kwetu, ninafahamu jinsi tulivyo. Kwa mafundisho tuko vizuri, kwa habari ya roho tuna walakini. Na ukitaka ujue tuna walakini, kaangalie mikutano yetu ya kufuta ushirika inajaza. Ha? Jamani, Jumapili naondoka. Kwa nini najaza? Tunashadadia sana kufutwa kwa wenzetu, si ndio hivyo eh? Inanoga mdomoni. Lakini kama wakati ule macho yako ya rohoni yangefunuliwa, mkiwa mmekaa halmashauri ya kusema fulani afutwe, ungeona malaika waliomo kwenye hicho kikao kuanzia baraza, ungekuta malaika wote wameshusha mbawa zao chini, machozi yanawatiririka. Na ukauliza mnalia nini? Malaika angekuambia baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kuna kitu kilitamkwa na Yesu, akasema hivi, wowote mtakaowafutia dhambi watafutiwa. Ha? Unasikia vizuri eh? Na mtakaowafungia hapa wamefanya nini? Ninaona watoto wa Mungu wakitumia madaraka yao, lakini kwa maumivu. Ni sawa na mtu aliyepewa bunduki, badala ya kupiga mnyama anapiga mtu. Sasa ni kweli nguvu wanayo, mamlaka wamepewa, lakini hivi wanavyotumia, unaweza ukanitazama ukasema, Pastor, mimi mbona sikuelewi? Una maana kwamba wewe ukiwa mchungaji ulikuwa hufuti ushirika watu? Walifutwa nikiwepo na nilikalia vikao kabisa.
Na unitazame vizuri, naongea hivi, uniangalie uso wangu, utajua nina act au naongea kutoka moyoni. Nakwambia kitu cha ukweli, nilikalia mabaraza kabisa, lakini kwangu kufuta ushirika ilikuwa ni kitu cha mwisho baada ya kujaribu kila njia ya kuokoa ambayo imeshindikana kabisa. Unasema sasa, ili ulimwengu usione kwamba kanisa linaridhia dhambi, tufanye hii kwa machozi. Naamini Roho Mtakatifu anakusaidia kutafsiri hili. Sasa unasema mchungaji, tutajazaje Roho Mtakatifu? Tutabatizwa namna gani? Kuna dondoo moja ya Ellen White nimeisoma jioni ya leo wakati najiandaa kuja hapa, nikiwa nimekaa hapo ndani, nilisikia moyo wangu kama unapasuka ndani. Nataka niisome na wewe uisikie. Huenda na Roho Mtakatifu atakusaidia na wewe usikie maumivu kama niliyoyasikia wakati nasoma. Ni kitabu cha The Gift of Prophecy, nadhani ndivyo kinavyoitwa, sura ya 5. Napenda Acts of Apostles, samahani. Acts of Apostles ukurasa wa 50 paragraph ya kwanza. Anasema muda ulipita, ahadi ya Kristo ya kumtuma Roho Mtakatifu kama mwakilishi wake ilikuwa iko pale pale, ila haijatimizwa. Naomba nisome hii sentensi kwa kimombo alafu nitaitafsiri inayofuata. It is not because of any restriction on the part of God that the riches of his grace do not flow earthward to men. Si kwa sababu kuna vipingamizi kwa Mungu kutushushia hii zawadi yake ya neema kutiririka kwa watu. Mungu hana kipingamizi. Mungu akiulizwa, unataka wape Roho Mtakatifu kwa ujazo wa batizo, anakuambia ahadi yangu iko, sina kipingamizi. Sasa shida iko wapi? Sikiliza, anasema hivi: if the fulfillment of the promise is not seen as it might be, kama utimizwaji wa ahadi hauonekani kama ilivyotakiwa iwe, it is because the promise is not appreciated as it should be. Huh? Unajua ukiniambia ni tafsiri hiyo nataka kusema ni kwa sababu ahadi hawajai appreciate. Sasa nitafutie neno kwa appreciate sasa. Ni kukubaliwa na kuchukuliwa. Ni kwa sababu ahadi haijatambuliwa kwa uthamani wake. Inakuja kuja kidogo pia kama kutambua uthamani, kwa sababu mimi nikikupa zawadi alafu kanaambia Pastor Mbaga asante sana, ume appreciate, japo pia umeshukuru. Tuko sawa eh? Lakini nikikwambia nitakuja tuongee, ukasema ninasubiri kwa hamu ujio wako, ume appreciate ujio wangu. Tuko sawa eh? Roho Mtakatifu ukitaka aje, Mama White anasema mojawapo ya vitu vinavyozuia asije na kujazwa ni kwa sababu hakuna mtu mwenye hamu ya kumpokea. Yaani hatuoni watu wakiwa kwenye amsha amsha. Bwana vipi? Nataka na natamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Natamani hii ahadi nishukie. Yaani uko chumbani kwako pale, uko peke yako kwenye maombi binafsi. Mimi ukiniuliza maombi binafsi na yathamini zaidi kuliko kingine chochote. Ule muda ambao uko peke yako mle ndani chumbani, kuna siku unapiga magoti pale chumbani kwako unasema sibanduki hapa mpaka nipate ujazo. Haleluya. Inafikia nikwambia mimi ninachofanya sikulazimishi uniige, lakini kama kinakufaa unaweza ukafanya hivyo. Napenda kuwa sehemu iliyotulia ambayo haina kelele kabisa. Napenda kuvaa headphone kubwa kubwa. Nikiziweka hizo, simu yangu naweka nyimbo kama hizi ambazo wanapiga ndugu zangu hawa. Nakaa kama ni kukaa.
Nikwambie kwenye habari ya maombi ya dhati hayana staili. Unaweza ukakaa, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukasimama. Nakaa, natulia, nasikiliza nyimbo ambazo zina utulivu wa kumkaribisha Roho. Unasema, Pastor, kwani kuna nyimbo zenye utulivu wa kukaribisha Roho Mtakatifu? Ndio, nataka nikwambie unielewe vizuri. Angalia alivyoshuka wakati Yesu akiwa ametoka kubatizwa. Alishuka kwa umbo gani? Ha? Jiwa, upole. Haleluya. Mnamkumbuka Eliya wakati yuko katika mlima ule, palikuja makelele, mnakumbuka vizuri eh? Pakaja radi na tetemeko, asema lakini Mungu hakuwepo. Baadaye pakaja sauti ya nini? Utulivu. Ndipo Eliya akatoka akajifunika uso wake, maana Mungu alikuwepo. Haleluya. Andaa akili yako kumpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya nyimbo na kutafakari. Haleluya. Haleluya. Nakupa mfano, mpige piano. Hebu piga wimbo Saa Heri ya Maombi kwa utaratibu mzuri. Wakati wanapiga utaniambia we mwenyewe nitakachokuelekeza, utasikia hata mwili wako wenyewe unajiandaa kwa kitu fulani tofauti kabisa na unavyoingia tu Roho Mtakatifu. Hivi kweli una appreciate hicho kitu kwamba ni cha thamani? Sikiliza, namsubiria ndugu yangu wa besi. Sikiliza inavyokwenda vizuri. Hebu sikia hata akili yako jinsi inavyopokea. Sasa wakati wanaendelea kupiga, usikilize maelekezo yangu ambayo nakupatia. Wakati wimbo kama huu unapigwa, ukihitaji macho yako ya rohoni yafunguke vizuri, kata mawasiliano na vitu vingine vya nje. Hatujaandikiwa popote kwenye Biblia kwamba tufumbe macho tunapoomba, si unajua hiyo eh? Lakini automatic tunafanya hivyo ili kukata mawasiliano na vitu vya wapi? Maana shetani naye ni mpuzi fulani tu hivi ambaye anapenda kuvuruga maombi. Kwa wakati unasikiliza wimbo mzuri kama huu, anaweza akapitisha mjusi, akapitisha panya, akapitisha kitu kikuvuruge kutoa hapo. Mimi napenda wakati wimbo kama huu ukipigwa, kama nimekaa au nimesimama, napenda kufumba macho yangu nikimfikiria Yesu alivyo wa neema nyingi. Hebu fumba macho yako sasa wakati wimbo unapigwa. Wakati umefumba macho yako nakupa picha. Fikiri hapo ulipo, mbele yako amesimama Yesu akikuangalia kwa macho ya huruma, na anajua dhambi zako zote, lakini unamuona anakutazama kwa upendo akikwambia, pamoja na uchafu wako wote, sijakukataa, bado nakupenda. Angalia mikono yake kwa njia ya imani ikiwa imetobolewa kwa ajili ya dhambi zako. Msikie akipata maumivu mazito msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Hakukosa yeye, ulikosa wewe. Lakini bado unaisikia sauti yake ikisema, wewe ni mwanangu, sikuachi. Najua umejaa dhambi, lakini nimekuja nikusafishe. Msikie Yesu akitaja ile shida yako ambayo inakusumbua wewe, unaifahamu kwa jina, alafu msikie akisema, hata hivi niko na wewe. Alafu wakati huo ona katika upendo wake Akikujaza Roho Mtakatifu. Unaweza ukaniangalia sasa. Umejisikia kawaida kama siku zingine zote? Amna. Unakumbuka mchungaji anasema alipoingia kuomba chumbani alisikia uwepo wa Yesu. Ndugu zangu, ahadi ya kujazwa Roho iko pale pale. Haleluya. Na inawezekana. Sikia dondoo hii ninapokwenda kumalizia sasa. Anasema, sikiliza vizuri. If all were willing, all will be filled with the Spirit. Kama wote wangetaka, wote wangejazwa Roho Mtakatifu. Wherever the need of the Holy Spirit is a matter of little thought, there is sin spiritual drought, spiritual darkness, spiritual declination and death. Popote ambapo habari ya kujazwa Roho Mtakatifu imefanywa kuwa kitu kisicho na maana, anasema kumekuwa na kushuka kiroho, kumekuwa na kukaukiwa kiroho, kumekuwa na kifo cha kiroho. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kinachokisema kiingie kwenye akili yako sasa hivi. Naomba unisikilize vizuri. Unaweza ukawa mtu wa dini unayekwenda kanisani lakini mkavu. Popote ambapo habari ya Roho Mtakatifu haikupewa umuhimu, anasema nenda kaangalia hao watu, palikuwa na ukame wa kiroho na mwisho kabisa kifo cha kiroho. Napenda kusema hili kwa tasfida, nipunguze ukali wa maneno kidogo. Popote nilipoenda kuchunga na nilipoambiwa kwamba kuna shida, na kulikuwa na shida kwa mara ya kwanza karibia pote, kila mmoja alisubiri kwamba mchungaji atatumia njia gani kutatua mgogoro. Kila mmoja alifikiri ya kwake, kila mmoja akajua, na wengine walifikiri kwamba na kwenda kuongelea tatizo hilo lililopo. Umenielewa vizuri eh? Lakini waulizeni wote niliowachunga, wengine wako hapo, amehamia hapa, ametoka Dar es Salaam. Nilipofika, nilipogundua kuna shida yoyote, sikuisema hiyo shida. Kwa nini? Ukiisema shida unaipa uhai. Kile unachokisema unakipa nini? Uhai. Ukitaja sana habari ya kuishiwa kwenye biashara yako, ile roho ya kuishiwa unaipa uhai. Unaanza kunielewa sasa? Chochote unachokisema sana unakipa nini? Utasoma kwa muda wako hii sehemu niliyoinukua hapa. Ellen White anasema kama watu wataongelea sana Roho Mtakatifu, watamtambua sana na kumpenda sana, atajaa. Ni kanuni. Nini unachokiongea sana? Wewe kila ukiuliza vipi unaendeleaje? Yaani sasa hivi ndipo yule baba mnamfahamu hivi sasa hatulali. Hicho kitu unakipa nini? Lakini ukiulizwa, ni bora na kushauri, ni bora kabisa ukanyamaza kuliko kutamka neno negative. Maana kila neno utakalolitamka ni mbegu. Hasa unasema mchungaji, ni kweli anatuchapa kweli kweli, nisemeje? Ongea imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Mwingine anasubiri mpaka aone Roho Mtakatifu amejaa pale kwake nyumbani kama upepo, asikie kabisa madirisha yametikiswa, kama vile kwenye wakati wa Pentekoste anasema ile nyumba ikatikiswa. Kwa hiyo na yeye anataka asikie pamejaa, anasikia madirisha yanafunguliwa, sasa leo nimeomba mpaka Roho Mtakatifu ameshuka. Wewe aliyeshuka ni Roho Mtakatifu. Tembea kwa imani.
Haleluya. Na huu ujazo utapatikana. Unasema utajazwaje pastor? Utajuaje umejazwa? Nikodemo alimuuliza Yesu akamwambia, hasa nitajuaje? Yesu alijibu jibu straight akamwambia Nikodemo, upepo unavuma upendako. Umewahi kuona upepo? Lakini kazi yake, anasema vivyo hivyo na maisha ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Nisikie, Roho Mtakatifu akijaa kila kitu kinakuwa rahisi. Jitieni nira mjifunze, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini, nanyi mtapata, nanyi mtapata, nanyi mtapata. Ukijiona raha haijaja, lakini unasema pastor, kwa hiyo unamaanisha kwamba wote waliojazwa Roho Mtakatifu wana raha? Ndio, wana raha. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu huwezi kupata matatizo? Nisikilize, nenda kamuulize Petro, atakujibu. Atakwambia niliandikiwa kufa na kunyongwa ilikuwa kesho, lakini nikiwa ndani nilikuwa nalala usingizi. Ingekuwa wewe. Niitieni fulani tuongee cha mwisho jamani. Jamani sasa muiteni na fulani tena jamani tuongee. Wakija sasa unaweza kuangalia mtoto wako kabisa, nani fulani. Unajua mimi ndo naondoka hivyo. Unajua mlitunze kanisa la Mungu. Unajua ndio naondoka hivi. Petro anaambia kesho unanyongwa, tena wakati wa sikukuu utachinjwa wewe, utakufa wewe. Sema sawa, kuna shida gani? Ametulia, amelala, amerelax. Nikwambie, ukijazwa Roho Mtakatifu, hata kama huna ada ya kumlipia mtoto wako, uso wako utajaa tabasamu, kwa sababu unajua Biblia inasema kila kitu kinafanyika kwa kusudi jema. Everything works for good. Kila kitu. Ukiulizwa mtoto hana ada, mbona uko hivi? Unasema, sina shida, Baba yangu wa mbinguni anajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Nione hivi hivi, uniache hivi hivi. Kuna vya kwangu ukipewa wewe, kesho tunakupeleka una stroke. Maana unasema hey, hii sitaki. Mimi kuna wakati nimetoka kwenye mkutano wa injili kabisa, nimefika mahali gari kapata shida, nilikuwa namsimulia hata Pastor Mlozi leo, na yeye alikuwa anashangaa. Injini ikanok kwa makosa ya fundi ambaye alikuwa hajui kutengeneza magari ya kisasa, akavuruga injini ikaungua kabisa kabisa, kila kitu kwisha. Yaani unafungua bonnet hivi unaona moto jinsi unavyowaka hivi, alafu umetoka kuhubiri. Alafu ndipo sasa ukutane na manabii wanaojua kutabiri kila kukicha, wanakuambia Bwana amekuadhibu. Niliokuwa nao baada ya mambo changamoto nyingi, nilikuwa na mapambano huyu ambaye mnamuona, tulikuwa wote siku hiyo, tukahangaika. Mwisho nikamwambia niacheni nitulie kwanza. Tulihangaika mpaka nafikishwa sehemu ya kutulia. Nimefika kwenye hoteli jirani, tuko hapo, niko ndani, nikamwambia Mungu, ni rahisi namna hii, gari ulinipa wewe, injini imeungua, hela za kununua mimi sina, ila wewe unazo. Maana kuna saa ukitazama unasema hivi, mchungaji, kuna saa na wewe unachoka. Nachoka tena sana. Na mimi nikaanza kutumia mbinu zangu. Ngojeni niwaambie, wote niliotaraji wangenisaidia, hakuna aliyejibu hata mmoja. Never. Wote, kila nifikiri huyu, nifikiri huyu. Sio habari ya kusema kwamba hata kuongea nao, simu zilikuwa hazipokelewi. Na ni yule mtu ambaye akiona missed call yako ndani ya dakika chache anafanya nini? Lakini hakupiga siku hiyo. Nikarudi nikamwambia Mungu, ni kitu gani hiki? Mungu hakunijibu cha heri wala cha nini. Nilitulia kimya. Nikamwambia sasa fanya ufanyavyo. Mimi nimeamua kutulia na kufurahia.
Gari si la kwako na mimi si ni wa kwako, utajua mwenyewe. Sikiliza. Sikiliza. Mungu akaja kufungua njia katika staili ambayo hata mimi nilishangaa. Baadaye nikakaa. Unajua kwangu mimi Mungu sio baba, ni dadi. Haleluya. Ni dadi. Yaani tunaongea, yaani namwambia ukweli. Nikiwa sielewi kitu naambia hapa mzee sijakuelewa. Ongea tena. Haleluya. Mwisho nikaja kugundua kitu. Mungu alihitaji hata mimi kunifundisha. Haleluya. Kwamba usiweke tumaini kwa mtu. Mimi nitatokeza msaada kwa wakati naotaka. Kinachokuponza wewe uliyeko hapa ni nini? Kabla Roho Mtakatifu hajajaa kwako, unaanza kuangalia vyanzo vyako vya kiuchumi kama ndiyo njia ya kusababisha usonge mbele. Hivyo vyanzo ni zero. Jazwa na Roho Mtakatifu. Shida zikija, utaendelea kutabasamu. Haleluya. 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 Sasa napokwenda katika hii sehemu ambayo sasa tunakwenda kwenye maombi rasmi, niseme hili. Kitabu cha Matendo, kabla Roho Mtakatifu hajashuka, kuna kazi ilifanyika kwanza. Haleluya. Ninaomba hilo beseni la juu uje nalo hapo. Njoo. Hivyo hivyo. Alafu naomba Niko aje hapa. Naomba uchukue hizo microphone uziweke humu ndani. Weka tu hapo. Alafu tujaze maji. Weka zote. Sasa jinsi ilivyo, Niko, hebu njoo kwa hapa hivi hapa. Angalia hivi ilivyo hii. Si imejaa microphone? Ikatokea kwamba amekuja mtu hapa tajiri, ana begi la hela. Anataka hizi hela ziwekwe kwenye hili beseni. Ili huyu mama apate pesa nyingi, anatakiwa kufanya nini? Umeona? Umeona sasa hivi iko, anaweza akajaziwa fedha. Kinachokuzuia usijazwe na Roho Mtakatifu, kuna vitu vimejaa humu vinasababisha hawezi kukaa. Hii kitabu nilichokunukulia hapa cha Acts of Apostles, Ellen White anasema hivi: kama watoto wa Mungu wangeliondoa vizuizi, anasema hata yule mdogo wa mwisho kanisani akaanza kufanyia mazoezi imani, anasema tungejazwa Roho Mtakatifu. Vizuizi ni vipi? Namba moja, nitakutajia tu ile ya skeleton ya kawaida, alafu utaenda kujazia wewe vinavyofanana na hivyo. Namba moja, tofauti. Wewe kabila gani? Huyu ni Mjita, mimi ni Mpare. Kama nitaanza kumwangalia huyu kanisani kama Mjita, usitarajie kujazwa Roho Mtakatifu. Naongea na watu au naongea na binadamu? Kama nitaanza kumtazama kama Mjita, hata kama niombe kiasi gani, Roho hawezi kujaa. Nitapewa roho wa wastani anayenisaidia tu nisipotoke kiimani, nisiasi basi. Haleluya. Kama nitaanza kuangalia mavazi yake, nikaanza kupima uthamani wake kwa nguo alizovaa, Nikaanza kumwangalia kwa elimu yake, nikaanza umesoma mpaka wapi? Darasa la 7. Nikaanza kumwangalia kwa darasa la 7. Hata nikeshe na kuomba, roho hawezi kujazwa. Namaanisha kama kuna kubaguana kwa makabila, kama kuna kubaguana kwa elimu, kama kuna kubaguana kwa pesa, kama kuna kubaguana kwa maeneo tulikotoka, usitarajie ujazo wa Roho Mtakatifu. Futa. Nikuongeze kingine kidogo na kukuhusu, kakuchangamsha kiroho. Kama unamsaidia mtu kule mtaani kwako kwa sababu ni msabato mwenzako, Roho Mtakatifu hawezi kujaa kwako. Hiyo si ni chungu kidogo eh? Unasikia kuna msiba pale, unasikia anasali kanisa gani? Unasikia TAG. Haya. Wanazika lini? Ila unauliza sema anasali kanisa gani? Sema ni msabato lakini ametokea huko Mwanza, amekuja hapa. Jamani twendeni, jamani twendeni. Msabato mwenzetu huyo. Nisikilize, imeze hata kama ni chungu. Kama hii tabia unayo, usitarajie kujazwa Roho Mtakatifu. Futa. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Nikachungu hapo kidogo eh? Tukameze hivyo hivyo tu. Unajua kwa nini ngoja. Unajua kwa nini tunapenda sana unabii? Unajua sababu? Tunawasema wale wanakofia kama samaki. Oh. Ila wewe ungeangalia roho yako, nafuu kofia ya samaki. Rudi. Nisikie, maana tunapiga magoti tunakwenda kuomba sasa hivi hapa. Unasema mbona sijaza Roho Mtakatifu? Kuna vitu umevijaza kwenye bakuli. Vipo. Kuna mtu mmekosana, hamsalimiani. Biblia inasema wanafunzi wakaondoa tofauti. Sasa unasema hawa si walikuwa na Yesu? Je, walikuwa na tofauti? Wewe. Kama kuna jamaa walikuwa na beef wale. Kuna siku moja tu Yesu ameenda tu, ile siku aliyobadilika sura, aliondoka na Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Huku waliobakia, walibaki wangapi? Si walikuwa 12? 12 toa 3. Kumbe na wewe sabati ya ujambo. Wakabaki 9. Hawa 9 hawa walikuwa na mgogoro. Nani atakuwa mkubwa katika ufalme? Nani? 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 Nani awe mkubwa? Nani? Gombana gombana mpaka analetwa mtoto mwenye kifafa, wanashindwa hata kumwombea, maana walikuwa kwenye ugomvi. Ujazo wa roho haupo. Hata hapa ninavyoongea hapa mnavyonitazama hapa, tuko mwaka gani hapa? Mmenielewa? Nipungie mkono kama mmenielewa. Mpaka ifikie hatua usimbague mwanadamu yeyote. Kila anayekuja kwenye uso wako umuone sawa. Ukifika hiyo level, chombo kiko empty, roho ataja. Haleluya. Naongea hivi ili ukae hapo ulipo ujikosoe wewe. Kama mpaka leo tunachangia misiba. Pastor, umesemaje? Nimesema tunachangia nini? Yaani ukisikia msiba wanapeleka Tarime, kuna daftari linazungushwa, unawahi na uandike 20,000, 50,000. Lakini tulivyokuitisha pesa wakati amelazwa afanyiwe operation, hukuchangia chochote. Unafiki. Unajua nanyamaza kidogo ili kaume, kaingie kakuume. Eti kwenye msiba ndipo unajidai.
Alafu unapiga magoti unasema Mungu nijaze. Mungu anakuambia ahadi yangu iko pale, nataka nikujaze, lakini naangalia hapa wewe, mbona mbona mbona. Nisikilizeni waumini mlioko hapa, ni unafiki mkubwa sana kutoa nguo zetu tuzipeleke kwa wahitaji kule nje na vyakula, ili hali tuna wenzetu wanaosali na sisi humu humu ambao wamelala njaa, hawana nguo, hawana chochote, wako mahala fulani wamepata shida, lakini ili tujionyeshe kwamba sisi ni wazuri kwa wengine, tunapeleka mahitaji kule nje, tumesahau wa ndani. Yesu anasema asiyejali wa kwake ni mbaya kuliko. Niwaulizeni, hili kosa tunalo hatuna? Roho atajaa kweli hapo? Hamna. Ninyi ni mashahidi kabisa hapa, ninyi mnaonitazama ni mashahidi kabisa. Tunaimba nyimbo za Kristo kabisa, tunasoma na Biblia, na tukiambia piga magoti tunapiga magoti vizuri, lakini unajua kuna mtoto wa fulani wa hapa hapa mnamfahamu, hawezi kuendelea na masomo ya chuo maana hana ada, anadaiwa shilingi ngapi? Ameshindwa kusajili shilingi 500,000. 500,000 ndio. Ni kweli sisi waumini wote tulioko hapa tumeshindwa kuchanga 500,000 kwa ajili ya mtoto wa fulani ili akasajili chuo? Kweli tumeshindwa? Mungu atusaidie sana. Mahali fulani nilisema hivi, mmoja akasema, Pastor, unajua mchungaji, ukisema hivi na ukifanya kwa mmoja watakuja wengi, hatutawaweza. Nikamwambia sikiliza, bado tunataka Roho Mtakatifu atupe macho tujue mkweli ni yupi na feki. Maana kama Mungu anakuongoza utaongea tu na mtu ambia acha usanii. Mimi nilifanywa usanii na mtu mpaka akaomba na kuimba. Akaniambia, mtu wa Mungu, tupige magoti tuombe kidogo. Omba kabisa mpaka machozi yanamtoka. Na nikashawishika kumsaidia kabisa. Lakini nikasikia sauti ya Roho wa Mungu, tapeli huyu. Nikamwambia wewe rekebisha mambo yako vizuri, wewe hauko sawa. Akanigeuzia kibao. Mtu wa Mungu kabisa kabisa, ambaye namuona anahubiri kwenye TV kabisa kama wewe, halafu unanijibu makavu namna hii. Nikamwambia acha mchezo bwana mdogo. Basi mimi naenda. Unaweza ukasikia tu nimekufa. Nikamwambia wanaokufa hawaagi. Nenda karekebishe. Ndugu zangu, nimesema hivi, mnitazame vizuri. Nilisema hivi, kama una rafiki ambaye anaweza kukuambia ukweli ukiwa mmetazamana, mkumbatie, anakupenda. Lakini kama unapenda watu ambao kila siku wanakuambia tu uko vizuri, songa mbele, wanakuambia hakuna anayekukosoa, hawa wanaokuambia hivi kuna siku watakuua. Ifikie hatua kwenye kanisa kama hivi tuambizane ukweli tulipopungua ili turekebishe. Katika haya niliyoyasema tuna kasoro, na hiki nataka sasa tukifanye. Kama tumegundua kasoro zetu, tuende mbele za Mungu kwa ungamo la dhati kumwambia Mungu atusamehe. Watu ni wengi jioni hii, nilikuwa nimetamani kila mmoja apate kona yake, lakini tufanye tutakavyoweza kwa nafasi itakavyowezekana. Tafuta kanafasi kako kakupiga magoti. Ni muda wa toba na ungamo. Tafuta tu kanafasi popote pale, ninakuruhusu, hata huku mimbarani njoo kama unaona panakufaa, lakini nataka uwe sehemu ambayo uko wewe na Mungu wako. Hii ni saa ya kona ya maombi, wewe na Mungu, na utasikiliza maelekezo ambayo nitakupatia. Wakati piano wanaendelea na wengine wanapiga, ni wakati tafuta kakona kako.
Huu sasa mziki unapotulia, ukiwa umepiga magoti yako hapo ulipo, ninasoma Zaburi ya 25 wakati wewe umepiga magoti. Lakini kama Zaburi hii maneno yanayotamkwa unayasikia ni yako, utaitikia amina kwa nguvu. Ee Mwenyezi Mungu, kwako naielekeza nafsi yangu, na kutumaini wewe, ee Mungu wangu, usiniache niaibike. Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu. Usimwache anayekutumainia apate aibu, lakini waaibike wote wanaokuasi kwa makusudi. Unijulishe njia zako, ee Mwenyezi Mungu, unifundishe nifuate unayotaka. Uniongoze katika ukweli wako na kunifundisha, kwani wewe ni Mungu Mwokozi wangu, nitakutegemea wewe kila siku. Uikumbuke huruma yako, ee Mwenyezi Mungu, uzikumbuke na fadhili zako kuu ambazo zimekuwako tangu kale. Usikumbuke dhambi na makosa ya ujana wangu, unikumbuke kadri ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, ee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema na mnyofu, kwa hiyo huwafundisha wenye dhambi njia, huwaongoza wanyenyekevu katika uadilifu, naam, huwafundisha hao njia yake. Fungu la 17. Uniondolee mahangaiko ya moyoni mwangu, unitoe katika mashaka yangu. Uangalie mateso yangu na dhiki yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Angalia jinsi walivyo wengi maadui zangu, ona jinsi wanavyonichukia kwa ukatili. Uyalinde maisha yangu, niokoe, nakimbilia usalama kwako. Usikubali niaibike. Wema na uadilifu vinihifadhi, maana ninakutumainia wewe. Ee Mungu, uwaokoe watu wako Israeli, uwaokoe katika taabu zao zote. Baba mfalme wa amani, ukatujaze Roho wako sasa. Tofauti zetu tunapoziondoa, Roho Mtakatifu akapate nafasi. Tumeungama dhambi na makosa, tunahitaji utuokoe. Kama bado kuna mahali kuna giza ndani ya moyo, mulika kwa roho yako, ili tukubali kutoa hizi tofauti zetu, Roho Mtakatifu apate nafasi. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wa utakase, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho, Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze. Rudia chorus. Roho Mtukufu, Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unija. Rudia tena chorus, rudia chorus.
Nijaze sasa, takasa, utakaseni aya ngunjo oni nijaze sasa. Naomba usimame mahali ulipo, simama. Naomba usimame tu mahali ulipo. Kama unaweza kuangalia huko nilipo, basi angalia huko nilipo. Zaburi ya 61. Zaburi ya 61. Sijajua kama tunayo kwenye PowerPoint. Ipo? Okay, basi naomba iwekwe hapo Zaburi ya 61. Na mimi nahitaji tutumie Kiswahili hiki cha zamani. Nitasoma fungu lile la kwanza, alafu kanisa mtasoma fungu la pili. Tutakuwa tunapokezana hivyo hadi itakapoisha. Na itakapoisha, mchungaji Mlozi atakuja hapa mbele kwa ajili ya ombi la kuhitimisha. Ee Mungu, usikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Ninyi mtasoma fungu la pili. Tumeelewana? Ninaanza sasa. Ee Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Sijui kama hilo fungu linaingia moyoni mwako vizuri. Lisome kwa tafakari. Narudia tena. Ee Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Atakaa mbele za Mungu milele, ziagize fadhili na kweli zimhifadhi. Pasta, karibu kwa ombi la kuhitimisha.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakusifu, tunakuheshimu na kukupenda, maana umesikia maombi yetu. Baba, umesikia maungamo yetu. Baba, umesikia kilio chetu cha kujazwa na Roho wako. Na Baba, umeonyesha wazi unyonge wetu. Baba, tunakuja kwako sasa, kafanye mabadiliko makubwa kuliko tulivyotazamia. Neema yako ya kutosha na ushirika wa Roho Mtakatifu na pendo lako e Baba likaandamane na kila mmoja wetu tangu sasa na hata utakaporudi, maana tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.